Fika sasa kwa halmashauri kuwa sehemu ya wawekezaji kwenye miradi inayowapatia kipato badala ya kusubiri kuvizia vyanzo vinavyotokana na uzalishaji ambao wao hawajaushiriki. Ni lazima tufike hapo. Hatuwezi kuwa na halmashauri ambazo zenyewe zinavizia kila kinachopita kwao na sisi tupate. Hapana. Maana yake tutamfanya mtu maeneo mengine ashindwe kupelekewa bidhaa. Hebu fikiria mtu akitoa samaki Mwanza, atoke Mwanza mjini aje pale Misungwi achajiwe, apite Kishapu achajiwe, aje Shinyanga achajiwe, apite aje sehemu ya Nzega achajiwe, aje Igunga achajiwe, apite Iramba achajiwe, Mkalama achajiwe, aje Singida achajiwe, aende Ikungi achajiwe, Manyoni achajiwe. Hiyo bidhaa ikifika Dar es Salaam mtu anakula kwa shilingi ngapi? Kwa nini? Kwa sababu kila halmashauri badala ya kubuni mfumo wa kupata mapato unaoendana na uwekezaji wa kwao, wanataka kurukia na kutengeneza sheria ndogo zinazowaumiza wengine. Hapana. Ni lazima mamlaka zinazohusika sasa ziweke mfumo wa kudhibiti uanzishwaji wa sheria ndogo ambazo zinakwenda kuchukua fursa ambazo sio za halmashauri husika. Na sheria hiyo iwe wazi, mwongozo uwe wazi kwamba sheria ndogo itayofanya kazi ifanye kazi kwenye mazingira au mazao yanayozalishwa kwenye eneo husika, ili tudhibiti hii hali ya kurukia rukia mambo njiani. CCM oyee!